Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama tulivyosikia kisomo tulichosomewa na ndugu yetu Sheikh Yasin, ayat kutoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikizungumzia khabar za umma waliokuwa kabla yetu, nao ni qaumu Ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumia ndugu yao ambaye kwamba ni Sayyidina Hud, wa ila Adin akhahum Huda, lakini hawakumwamini, hawakukubali da'wa ya tauhid aliyokuja nayo. Kilichotokea baada ya hapo ni adhabu. Wamekaa miaka wanatamani mvua, hamna maji, ardhi walizokuwa nazo zimekauka, hakuna mazao. Wameona kiwingu kinakuja, qalu hadha aridun mumtiruna, kiwingu kinakuja hichi kitatuteremshia mvua. Lakini subhanallah, badala ya kuwa ni neema ikawa ni nikma. Bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun aqim, ikawa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma waliotangulia walikuwa wakiletewa adhabu za kuangamiza, kumaliza kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa akisoma habari kama hizi katika Qur'ani akipatwa na huzuni, bali akisema shayyabatni Hudun wa akhawatuha, zimenitoa nyele nyeupe ama imenitoa nyele nyeupe mimi mvi, Surat Hud na ndugu zake Surat Hud. Nini ambacho kwamba kimemtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam mvi ama nyele nyeupe katika Surat Hud? Maulama wasema ni ile wa ila thamuda akhahum saliha wa ila adin akhahum huda, kukielezwa habari za umma waliotangulia na namna gani waliadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma aliyokuwa nayo kwa umma wake, akisoma habari kama zile anahuzunika mpaka zinamfikisha kutokwa na nyele nyeupe. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mahaba na sisi kama umma wake, mpaka amekaa chemba, amekaa kando, siku moja akawa analia, anasema ummati ummati, anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ummati ummati, ummati wangu ya Rabbi, ummati wangu. Mwenyezi Mungu anamtuma Sayyidina Jibril, na sio kwa hajui, Mwenyezi Mungu anajua kinachomliza mtume wake. Jibril anakwenda anamwambia, Mola wako anakusalimia, kisha anakuuliza ma yubki, nini kinachokuliza ewe mtume? Mtume anamwambia Sayyidina Jibril, ummati ummati, kinachoniliza ni ummati wangu, ni ummati wangu. Yani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ameketi akatokwa na machozi, machozi yaliokuwa bora zaidi katika huu ulimwengu. Sababu ni mimi na wewe, kwa sababu akisema ummati, umma wake, umma wake nani kama si mimi na wewe? Amekaa akalia akatokwa na machozi kwa sababu yangu mimi na wewe. Jiulize swali, ushawahi na wewe hata siku moja ukakaa ukalia kwa sababu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ushawahi kuhudhuria darsa ama khutba ukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif alipigwa mawe mpaka miguu ikaroa damu? Wakati unasikia kisa kama hicho, ushawahi kuhuzunika ukafikia kiwango cha kulia? Unaposoma vita vya Uhud ukaambiwa Mtume alipasuliwa mpaka damu zikatoka katika uso wake, umewahi kuhuzunika na ukalia?
Unapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwagiwa sala ya jazur, uchafu ule wa matumbo ya ngamia, na huku anaswali, umepitiwa na hisia gani? Sasa ikiwa yeye alilia kwa ajili yetu, je, sisi tushawahi kulia kwa ajili yake? Ummati, ummati. Jibril anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa habari. Mwenyezi Mungu anamwambia, nenda kamwambie Mtume, inna sanurdika fi ummatika wala nasuk,
Sallu ala nabi.
sisi tutakuridhisha katika ummati wako wala tutakufanyia uovu. Ummati wako, umma wote tutakuridhisha katika ummati wako wala hatutakufanyia uovu. Maulama wasema ndipo pale Mwenyezi Mungu akamwambia, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhie. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuridhia na yoyote katika ummati wake yuko katika moto mpaka ahakikishe wote wametoka katika moto. Ndio kuridhia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kuridhia kwake ni kuhakikisha hakuna yoyote katika ummati wake katika moto, mbona sisi tunatiana katika moto? Tunagawanyana kadi, so utasikia fulani peponi na fulani motoni. Mtume anajaribu kutoa watu katika moto, sisi tunajitahidi kuingiza wenzetu katika moto. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akisema, wa ana akhidhun bihujazikum mathali wa mathalukum kamathali rajulin istawqada nara, hadithi maarufu, mfano wangu na mfano wenu ni kama mtu aliwasha moto. Faja'alat alfirashu, wale parare sisi tunawaita, wale afwan, vipepeo wakawa wanaanguka katika moto kama ule. Asema wa ana akhidhun bihujazikum, mimi ndo nawazuia msianguke katika ule moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam hamu yake kwa umma wake ilikuwa asiingie mtu katika moto. Al-Imam Ash-Sha'rawi, nitamalizia ili niache nafasi kwa mashekhe. Al-Imam Ash-Sha'rawi siku moja alipatana na kijana katika vijana wenye siasa kali ambao kwamba hataki mchezo. Kitu kidogo mtu akifanya maasi, haya motoni, anamaliza. Amepata kijana ameshika bomu, anaenda night club, disco kule, watu usiku wanarukaruka kwenye ngoma wakiwa uchi, wanamuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naenda kule niwarepue, niupige na bomu, niwaue. Imam Sha'rawi anamwambia unakwenda kufanya nini? Unakwenda kufanya hivyo kwa nini? Anasema wale wanamuasi Mwenyezi Mungu katika ardhi yake hawastahiki kuishi. Anamwambia ukishakwenda kuwarepua pale, wakishakufa wanaenda wapi? Anasema watakwenda motoni, wamekufa katika maasi. Akamwambia, mtoto wangu, nataka kuuliza swali. Aliyewaghuri na kuwashawishi watu kama wale kwenda sehemu ile chafu nani? Akamwambia Ibilisi. Sheikh akamwambia, Ibilisi kwa nini amewapeleka pale? Kijana akasema ili waende motoni. Akasema Ibilisi amewapeleka pale ili waende motoni, na wewe unaenda kuwaua pale ili waende motoni. Kuna tofauti gani kati yako na Ibilisi? Hamuoni lengo lenu ni moja? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuokoa watu, hakuja kutia watu katika moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuokoa watu kutokamana na moto na kuwaelekeza katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Usikubali ukafata malengo ya Ibilisi, fata malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Kwa rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwa wao. Lau ungekuwa ni mshupavu mwenye moyo mgumu wangekukimbia.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ulaini aliokuwa nao na huruma aliyokuwa nayo akaweza kuwavutia watu katika Uislamu. Leo tujiulize, mimi na wewe tushawavutia wangapi katika Uislamu? Kisha tujiulize, tushazuia wangapi kuingia katika Uislamu? Tushakuwa ni sababu ya wangapi kuingia katika Uislamu? Na tushawatoa wangapi katika Uislamu? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Kawaida yetu shekhe ndo anamaliziaga. Kwa hiyo tukishazunguka mimi na ndugu yangu tutarudi kwa shekhe. Sijui nani alimpa shekhe mikrofoni mwanzo jamani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan shakirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin. Ndugu zangu, jua limezama, kila mmoja umeliona linazama, na ingewezekana tuliziwie ili tuendelee na hizi vurumai ziko nje, tungeziwia, lakini nani unaweza kusubutu kufanya hicho kitu? Kisha muda hapa tu imepigwa couvre-feu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo haingoji polisi. Kila mwenye akili tu anaambiwa ondoka barabarani. Watu wote wameondoka barabarani, na kila mmoja anakwenda na kila mmoja anajipeleka, kwa sababu hata polisi ya serikali itasumbuka kuwatoeni nyie barabarani. Lakini kila mmoja unamaliza siku na muda kidogo, kila mmoja hapo ataaga mwingine. Hewa, mimi naenda lala. Unaenda wapi? Naenda lala. Kwa amri ya nani? Wala hakuna sauti. Ha? Ni kafu na nuni. Kun fayakun. Kila mmoja, mtoto, baba, mzazi, bosi, raisi, waziri, polisi, Sheikh Sefu, wote wanakwenda. Na Sheikh Sefu yuko hapa anakwenda, naenda kulala. Hakuna mwenye no, mimi si nitalala leo. Nani atainua kidole? Kwa hivyo yuko yule mwenye nguvu zake, Allah faalu lima yurid, anafanya anayoyataka. Ni fujo tu hapo. Oh, fujo huyu. Sasa kidogo lugha zinabadilika chumbani. Oh. Kila mtu ana namna ananguruma. Oh. Mwingine jicho halifungi vizuri liko maji. Sasa unajiuliza, huyu ndo alikuwa analeta fujo. Analeta fujo hapa mjini tabani. Mende inapita, panya inakula, kila kitu. Mungu ameisha tamka innaka mayitu. Alimalizia, alianzia kwa Rasul. Wewe ni maiti na hao wote virere wafu.
Sheikh, wanawake wanataka wasikie sauti kidogo, wako huku nyuma.
Hey, walitia wanja wa huko huko.
Eh.
Na tayari nasema vizuri eh. Kila mmoja hapa wanakwenda kulala, ujanja umekwisha, na hakuna anayejua alilala saa ngapi, na baada ya kulala unakwenda, hakuna misio ya kuamka mpaka atapotaka Allah. Wengine wanalala hapa, wako Washington, kwa na oto kwa Washington, huko Washington, huko hapa Birere, ulifikaje Washington? Allah yafanya haya ni Allah anauliza, qul in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yaumi al-qiyama man ilahun ghairi yatikum bidhiya. Waulize sasa hawa, hivi Mungu akifanya ulale mpaka kiyama, nani atakuwa? Na ule ndege mnapitaga, kuna zile zinapita usiku hapo, wallahi mtu hayuko, hayuko. Allah anatuma askari wake usiku.
Imbu inakula tena zinaita mukuye kilisha lala kile kijamaa nakula kunguni, vitanda vingine vina kunguni.
Ovyo.
Pisanya, sawa sanya Sheikh jazakallah.
Ndio lugha yetu.
Manyema hiyo sawa. Manyema hiyo. Manyema asili yake ni manamu.
Manama.
Sheikh, ile Manyema inaitwa manamu. Sehemu wale wa jamaa walikuwa wanalala wanapumzika kidogo, wakaita manamu.
Manama.
Sasa wanaitaga Manyema. Mai mai, almau almau, saa ya kutawadha, leta maji, leta maji. Kuna historia ndefu sana kwa hiyo. Historia ndefu sana. Ndefu mwa hii nchi yetu. Ule mfalme alipita pale akawakuta wale wa jamaa wamekaa kaa, tena wa Kinyarwanda. Akawauliza, murabande mweni wanani? Hawaelewi, wakamtazama. Murabande mwebwe, Kinyarwanda ndo Kirundi hivyo hivyo. Mweni wanani? Ni mfalme. Akamwambia basi, mmeshindwa kunijibu. Murabafu rero, mko watu mlikufaga. Wakapiga makofi. Kabila yetu si ni Bafurero, Bafurero. Bafurero maana yake watu walikufaga. Takbir. Hapana mchezo, ndio hivyo inakwenda. Ndio lugha yao hiyo. Abafu rero. Sio nashtuka. Na wewe uko huko mfurero, ulisha kufa. Amir Hussein yuko pale anajua mengi ile ngambo yao Bafurero. Kwa hivyo Waislamu unalala, unanguruma, lugha zinabadilika. Ukubwa wa Allah unaonekana. Allah. Yeye anasema nikijalia mpaka kiyama. Kuna watu wengine analala panya ndio inakuja kula. Tizama ukubwa wa Mungu. Panya inamla mtu kule chini. Ikimla anatigisa mguu inapuliza. Tulia kidogo, wewe ni riziki yangu. Mtu anatulia, analiwa, analiwa mpaka asubuhi. Alafu unaleta fujo hapa muardhi ya Mungu. Panya ilinikula kweli. Ulikuwa wapi? Silikuwa nalala. Wewe ni mauti, innaka mayitu wa innahum mayitun. Allah amemaliza. Nabiullah. Wewe jina lako maiti. Na hao wengine wote wako virere na bufaranga bwenu, eti niko na faranga mimi. Na faranga sasa, unalala wapi? Unaingia ndani unakwenda kulala na mwanamke wa $1,000, unaacha gari ya $1,000 nje. Mungu anakuonesha na kitu. Allahu Akbar. Twende tukamtumikie Mungu, twende kwenye dini. Mada yangu mimi ni hii. Alimaliza kusalisha Rasulul Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoa salamu. Nyuma yake kuna vigogo wa imani, akiwepo Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu. Ni maneno mazuri Mtume alimwambia Muadhi, anamtazama, wanatazamana, anampiga kidogo kwenye bega, ana ujumbe anataka kumwambia, ujumbe mzuri. Raha sana, raha sana. Wale ndugu zangu wale wamekaa na Rasulu, wale watu si kawaida, sikudanganyi. Kuishi na Rasulu, kuishi naye, kumuona, kuishi naye, kumuona. Kasema khairul quruni thalatha, karni siekle, ile yake, ile ya nyuma, ile ya nyuma, wengine wote viwombowombo, vijorowe, tuko tabu tabu leo, fujo, mizozo, manake karne zimekwenda, ila kidogo mtu utajitoatoa. Huyu ni Muadh ibn Jabal. Mtume anamwambia wallahi ya Muadh, wallahi ya Muadh, inni la uhibbuka. Tizama ile kupendwa na Mtume. Wala wewe haujapata hata kumuota basi. Man raani fil manami fasayarani faqad raani fil yaqadha. Ukipata bahati ya kuniota mimi Mtume ukaniona, utaniona tu yaumul qiyama. Allah tupe hiyo zawadi, utaniona. Hiyo bahati unadhani ni mchezo tu, umekaa kukuona na binti wa watu eti utamuona Mtume? Kuna kokota moshi wa bangi eti utamuona Mtume? Taka ukae umjue nafasi yake, umpandishe pasi ambapo amewekwa, umuhisi, utamuona. Hiyo unaotaga tu wa polisi Hivi auzubillahi minash shaitani, unalani wa polisi wote wa Kongo kwa sababu hauna ile ibada sawasawa inayostahiki. Anaambiwa Muadh ibn Jabal, wallahi inni la uhibbuka. Anatabasamu Muadh, naona raha kupendwa na Mtume. Kwa maswahaba walimuuliza Mtume mpaka nishakukosea, ulishanikosea, utanisamehe, mpaka wakampa yambi yake anambusu tu Mtume. Visa vipo hivyo. Sasa Mtume akamwambia Muadhi, uswika ya Muadhi, na kuhusia. Na neno usia Waislamu ni ibada, ni mambo yamepotea leo. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, watu wahusiane. Walikuwa hata wakikosa usia, wakitaka kuagana usiku, mmoja anamwambia mwingine ni usie, manake labda umeniona mapungufu fulani au nibebeshe amana, basi afadhali wakamatane mkono, kila mmoja amsomee mwenzio al-asri, innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Niusie, niombee dua, niombee dua, nambilie Mwenyezi Mungu hata mawili basi. Niambilie Mungu hata mawili, niambilie. Tuna shida nyingi, tunahitaji mengi. Walikaa kila saa, walikaa. Mfumo wote wa Uislamu ni dua, wote wote ni dua. Na tukiacha mfumo wa Uislamu kuwa dua, tutabakia ombea. Sababu ni tangazo, wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza niko karibu, uduuni. Basi Mungu mpaka anatubembeleza, uduuni astajib lakum, njooni mnaambie yenu, nitakupeni. We unapewa haujaomba, ukiomba. Kwa hivyo ulimwengu ni kuomba kila saa, kila fursa, kila wakati. Ndio ukitaka kupanda gari utaomba dua, ukiteremka gari dua, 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 dua. Sasa hiyo ndo dini, dini dua. Allahu Akbar. Kisha Mtume anamwambia Muadhi, usika la tada'anna fi kulli duburi sala an taqul, usiachi baada ya swala, usipuuzii kuwa unaomba dua hii. Muadhi alimwambia mambo matatu. Tena haya kwenye midomo yetu tunayazoea, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mambo matatu haya ndio ambayo kidogo natazama muda ili nimpe Sheikh Fadhili. Allah nijalie, nisaidie, inni ala dhikrika, niwe na kukumbuka, nikutaje, nijalie nikukumbuke kumbuke, nikutaje, nikukumbuke. Haya yalimfanya Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu kwa fursa aliyopewa ya kuomba dua. Aba Dharr, omba dua. Aba Dharr, fursa tamu, nikuombee nini? Alisema ni Aba Dharr, na aliulizwa, Allah ya Rasulullah, mimi naomba mambo matatu, mambo matatu ya Rasulullah. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe na umwa umwa kila siku. Unasemaje? Taitika amini hiyo. Bila ni vya mashehe, shehe hivi ni vya imani ya imani ya juu, sio vyetu. Sikiliza hii. Manake aliulizwa katika haya mambo yake matatu, kuulizwa akasema manake kama nitakuwa na umwa umwa itanifanya nimkumbuke kumbuke Mungu sana kila wakati. Manake mtu ukiumwa ndo muniletee ile tasbihi yangu ya mrefu. Subhanallah, subhanallah. Nini nataka kufa? Ndio maana unamuita Mungu. Hiyo dhikri ukimpenda ukakaa naye ukaingia katika wale amewasifu, wadhakirina Allaha kathira. Sikiliza hapo, wadhakirina Allaha kathira, Watu wenye nyiradi za juu inaingia kumpenda Mungu. Mwisho wao watu wakatengenezaga tasbihi ya dimil kisukuma kule, Ibilisi anaguna hapa hakuna fasi, anaondoka, lakini iko anapigwa magongo. Hao watu hapana mchezo. Alafu mbona wametajwa wanaume tu wadhakirati na wakina mama? Aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran. Wameandalia Mungu awapeni nini? Kusamehewa kisha na malipo makubwa. Wazee wetu zamani walikuwa hawatoki magharibi msikitini, walikuwa wakishasali magharibi hawatoki, na hii inakuwa ni fursa nzuri ya kuchaji akili ya binadamu. Simu unatupa, unakaa kwenye darasa, kwenye shura, kwenye fikra ya dini. Baada al-maghribi ni fursa, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ndio hii kakae, walikaa sana masjidi wakatulia juu wapate fursa ya dhikri. Ala bidhikrillahi tatma'innul, na ndo tiba ya roho kupoteza magonjwa ya presha na nini, dhikri tu. Kika kwenye dhikri tu roho inatulia. Na wale wadhakiri na watu wa muradi, watu wa muridi, watu wa dhikri, wale hawaumwi maroho maroho, wala hawana husda na watu. Kila saa kichwa kimetulia. Jaribu uone. Ukitaka dhikri, labda tupeane nguvu, tufanye ya pamoja. Ewa, tufanye hapa, tungurume ngurume tu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tena watu wakuta wanacheza cheza kidogo, manake wanacheza cheza kidogo, mioyo inasisimka, machozi yanaanza kutoka wengine. Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wajilat, roho ziko zinapata kitu. Hapo ndio vikao vya ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Ya Muadhi, mwambie Mungu akupe hiyo zawadi, akupe hiyo zawadi. Dhikrullah, dua zote. Ukitaka kula, dhikrullah, bismillahir rahmanir rahim, bismillahi wa ala barakatillah, dhikrullah. Hakuna watu wengi anakula hivyo hivyo tu, anaanza kula. Kuna saa katoto kenye kalikuwa madrasa ndio kanamkumbusha, papa wewe kusema bismillah, ati nilisema kirohoroho, ulisema kirohoroho, toka kule mkaramusi yako ya kila wakati, nilisema kirohoroho. Habiko, habiko. Umeshakula na shaitani iko anatapikia kwenye chakula yako mate na nini. Dhikri haikuingia mumwili. Hii ni ibada kubwa. Wala dhikrullahi akbar law kanu ya'lamun. Hapo pako vitu vikubwa kama mngeelewa ni dhikri. Kitoka chooni kwa dhikri, kiingia chooni dhikri. Mimi ilikuwa siku moja swaumu ya Arafa, nakumbuka niko masjidi asubuhi tu, naona wananyanyua mama kike, povu zinatoka mpaka kule mbele. Nini nini? Sasa ameanguka chooni, acha tusome. Kunani? Jamani, kijana njoo tusome kidogo hapo. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pakaja kitu mkichwa. Eti she ngoyela kwanza kidogo, ngoyela kwanza kidogo. Si vinasemeaga mbichwa vyao. Eti mama ananilumiza. Nilikuwa pale kutundu ya toalete ananichoma mfagio mie. Acha nimuoneshe. Na kweli alimuumiza. Sio baadaye yule mama anasema alikuwa yuko anasafisha pale kwenye tundu la choo. Anaweka usafi. Na usafi huo mwingi chooni. Usafi. Uislamu hapa tahara ya choo inahitajika sana. Hicho kitu mnapuuza sana Waislamu. Puuza tahara ya misikiti, mnapuuza tahara ya sehemu za kutawadhia. Wale mambo machafu machafu yanapenda uchafu uchafu sana. Ule mama akasema, she, niliona kitu. Sasa nilipitisha pale mfagie, niliona kichwa cha mtu kinatoka mle, sikujua vya kuendelea. Wewe uone kichwa cha mtu kinatoka mwile tundu ya toalete pale. Unasema utakimbia mwezi Kindu njo kwenye utarudilia kila ukiangalia nyuma kiko nyuma, lakini dhikri, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kwa mguu wa kusoto chooni abasemeagi emo we Mahmud niko mchoo. Mafunzo ya Uislamu ukayachukua, ukakohoa, ukatoka kwa guu lako la kulia, ukamshukuru Allah. Kitakutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Kwa sunna kulia ndo utembelee, macho chini, usitamani vya watu, mtaje Mola, ridhika na kile Mungu alichokupa. Wewe unataka vya Goma vyote viwe vyako. Kuna wenyewe viko vinaua watu. Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, acha kuvitamani. Kuna mwingine amelala anaua mtu ndio amevipata. Kuna mwingine yuko navyo lakini hapa kuna panatoboka, pako panaoza, kumbe alienda kuchokoza vya kuchokoza makaburi apate mali, si ndio? Biblia viko hivyo tayari. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika we utaitwa tajiri wa watu. Ukitosheka utatembea katika ardhi ya Allah. Muda ni mfupi na wenyewe vitabakia vyote. Kam taraku min jannatin wa uyun, wameacha vingapi? Mabustani, wa zuru'in wa maqamin karim, mashamba, mapete, jina vyao. Kadhalika wa aurathnaha qauman akharin, vyao tumewarithisha wengine. Fama bakat alaihim samaa, mbingu haiwajui, shaliwa na ardhi tayari. Kwa hivyo dhikrullah. La pili na la tatu, muda haukubali, nadhani muda kidogo itakuwa adhana na ikama. Acha nipeleke kwa Sheikh Fadhili inshallah. Nadhani tayari muda wa adhana bado
Sheikh, tungelitoa adhana na 30 alafu na tunasali mara moja inshallah, alafu tunasali,
na 30, maanake hizi dakika 15 Sheikh azungumza.
haina tatizo, hata zaidi inshallah.
Sheikh zungumza.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi tahhara alquluba bitawhid wal adabi alkarim alfadil. Thumma salatu wassalamu ala rasulina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi ila qiyami saa wa ba'du. Nashukuru ya Allah tabaraka wa taala aliyesafisha mioyo ya waja waliokuwa wema kupitia kumpwekesha kwake Allah, lakini na kwa adabu iliyokuwa mzuri, mwenendo uliokuwa mzuri. Kisha tunazitaka rehma na amani zidi kumiminikia kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli mashehe waliyetangulia, kila mmoja aliweza kupita sawa na kile ambacho ameona hichi kinafaa kwa siku ya leo niwafikishie Waislamu. Na mimi kile ambacho nitakachokipitia ni kauli ya mukaddima ambayo niliyozungumza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu alladhi tahhara alquluba bitauhidi waladabi alkarimi alfadili. Mioyo yote misafi iliyotaharishwa na Mungu, kwanza moyo wa kwanza ni ule unayemjua Mwenyezi Mungu. Huyo ndio moyo wa kwanza. Na moyo huyo ukitaka uthibitikiwe huko kumjua Mungu, lazima uweze kujua vile anavyovitaka Mwenyezi Mungu. Usitosheki na kumjua Mungu alafu usijui anachokitaka Mungu. Mwenyezi Mungu anakutaka uwe mwema, uwe mtu ambaye unajishusha na kujiweka chini. Usijinyanyue na ukajipaza.
Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba ma irtafaa shay'un fil ardi illa wada'ahu Allah, hakuna kitu chochote kitakachojinyanyua katika ulimwengu huu ila Mungu atakishusha. Mtume alikuwa na tawadhui ambazo hazikuwa za kawaida. Mpaka siku moja aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili akhiari moja katika haya mambo mawili, baina an yakuna nabiyan malikan au nabiyan abida. Alikhiarishwa Mtume katika mambo mawili, unataka uwe ni mtume mfalme mwenye mambo makubwa, au unataka uwe nabii tu alafu mja tu wa kawaida. Nadhani swala hili labda ungeulizwa wewe, wale wenye kupenda makubwa, ungetamani uweze kupata unabii na upate umaarufu mkubwa duniani, uwe mfalme. Maana ukiwa mfalme watu ndio watakunyenyekea, watakuinamia. Nadhani kila mtu angelitamani hili. Lakini namna jinsi Mwenyezi Mungu kad tahara qalba al-Mustafa, namna jinsi Mungu alivyotaharisha kiwiliwili au roho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Mwenyezi Mungu alitengeneza kila sababu zote za kumtoa katika vitu vya ubinadamu ambavyo leo vinatufanya kila mtu apande, mwenye kupanda anataka kupanda, mwenye kutaka shari anataka shari, mwenye kutaka fitna anataka fitna. Hivyo Mungu kamuondoa mtume wetu. Ndio maana akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhimin, yani tabia yako imezidi hata zile tabia zenyewe nzuri, tabia zako za ajabu, tabia za ajabu. Anakhiarishwa haya mambo mawili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anachagua kile kilichokuwa chepesi. Anamwambia uhibbu an akuna nabiyan abdan, ninachokitaka mimi niwe tu nabii alafu na mja wa kawaida, nabii na mja wa kawaida. Sisi sote tunajua sehemu kubwa Waarabu vitu vya tasharufu, tarafuu, taadhumu ni vitu vizito sana. Watu wanaosoma tarikhi iliyotangulia huko, kila kabila lilitaka lenyewe ndio lipate umaarufu mkubwa, hata kuweka ile Hajarul Aswad sehemu yake tu, kila kabila lilitaka sharafu hiyo, kila kabila lilitaka sharafu hiyo. Lakini tazama huyu aliyezaliwa katikati yao, Mungu akamtoa huko, akamtoa huko, akampa tabia ya kipekee ambayo haikutegemewa na watu. Tunaiga nini ndugu zangu Waislamu kwa huyu kipenzi wa umma? Kipi tunachokiiga? Hivi tunamuiga au tunamukhalifu? Inabidi tuzihesabu nafsi zetu sana. Hasibe nafsaka kabla an tuhasaba nufusa al-akhirin, kabla hujahesabu nafsi za watu wengine, kwanza unatakiwa ufanye nini? Hesabu nafsi yako, ifanyie muhasaba nafsi yako, itazame nafsi yangu mimi iko sehemu gani? Huyu mtume alivyopambika na hizi hali, namna alivyoishi na jamii yake, wazuri na wabaya alivyoishi nao, mimi ninaishi na ndugu zangu katika mazingira gani? Lakini masikitiko makubwa ni kwa sababu watu tunasahau maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi jamani, kila mtu anajiamini nadhani kwa nafasi yake ya kuingia peponi, si ndio? Kila mtu anasema mimi lazima nitaingia peponi. Nadhani ndio hivyo. Kila mtu ana ile hamu ya kuingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa vigezo vipi tulivyo navyo jamani? Vigezo vya kuchukiana, vigezo vya kukataana, Vigezo vya kutukanana, vigezo vya kukataa tusipeani salamu, vigezo vya kuingiza uadui baina yetu. Hivi ndivyo vitatupa pepo ya Mwenyezi Mungu? Hivi ndivyo vitatufanya sisi tuwe wasafi mbele ya Mwenyezi Mungu? Ya subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna fi jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Katika kiwiliwili ulichonacho hicho, Mtume anasema kuna kipande cha nyama, kuna kinyamanyama katika mwili wako. Hicho kipande cha nyama hicho kikiwa kizuri, basi mwili mzima unakuwa mzuri, na kikiwa kibaya, basi mwili mzima unakuwa mbaya. Kwa hiyo hii ndio ulama wakasema alqalbu masdaru kulli amalin, roho ndiyo chimbuko la nini? La kila kitendo cha mwanadamu. Roho ina sifa ya kubadilika. Wanasema summiya alqalbu qalban litaqallubihi. Hichi kinyamanyama kimeitwa kwa sifa ya kuwa ni kalbu kwa sababu ya kule kubadilika badilika kwake. Hichi kinyamanyama kina tabia ya kubadilika badilika hivi. Sasa Mtume anasema hicho kikiwa chema hicho, basi mwili mzima unakuwa ni mwema, na kikiharibika hicho, mwili mzima unakuwa ni mbaya. Chimbuko, source ya matendo yote ya mwanadamu yako hapa. Kwa hiyo ukimuona mwanadamu ulimi wake unapenda kutukana wengine, kudharau wengine, kuchafua wengine, usitazami sehemu yoyote kujua kipimo cha uchamungu wake uko wapi. Bimaana anachokitoa ndicho roho yake inachokibeba, kwa sababu ulimi hauwezi ukatamka kile chenye roho usichokipenda. Hilo linawezekana kweli? Ulimi ukatamka kile chenye roho haipendi? Kwanza ulimi unausikiaga mzito kutamka kile usichokipenda. Lakini ukiona ulimi wako una wepesi wa kusema machafu, unasikia unapata hata ile hamu na nguvu ya kuweza kumtukana mtu, unasikia na roho inafurahi kabisa kumtukana mtu, basi ni ishara ya kuonesha uchafu na ubaya wa roho yako ilivyo. Roho inapokuwa haipendi uzinifu, hata mkono huu unasikiaga kama umebeba kilo 50 za sima, kusema eti utoke sehemu moja uende ukagusi paja la mwanamke. Roho kama haipendi uchafu wa zinaa, mkono hauwezi ukatoka hapo ukasogea hapa, kwa sababu roho haipendi kule. Sasa ukiona mkono wako unanyanyuka unakwenda kugusa paja la mwanamke asiyekuwa halali yako, basi nafsi yako hii ni mgonjwa, ina matatizo. Kipimo cha mtu kujijua mimi ni mcha Mungu ama si mcha Mungu, tizama hizi amalul jawarih, tizama hivi vitendo vyako vya viungo vyako. Macho yako yanapenda kutizama nini? Wale wenye kupenda kuona ngono kwenye simu zao, mtu unakaa unatulia na simu yako, kumbe uko unaona uchafu wa mapono yale. Ikiwa kwamba macho yako yanaridhika, yanapata ladha ya kuona vile vitu, tena unasikia kabisa macho yanaladhika katika hiyo hali, ni ishara ya kuonesha ubaya wa roho yako. Ndio maana Mtume anasema idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, hicho kinyamanyama kikiharibika, basi mwili mzima unaharibika. Macho yataona machafu, mkono utashika uchafu, miguu itatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine iliyokuwa chafu, ulimi utatamka maneno machafu. Ukipata ujasiri wa kutukana watu, wa kudharau watu, hiyo ni tatizo ya nini? Ya roho. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria uchamungu wa mwanadamu. Aliashiria sehemu gani? Aliashiria kwenye ulimi, aliashiria kwenye mkono, Aliashiria kwenye mguu? Aliashiria kwenye mavazi? Aliashiria wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alisema attaqwa hahuna, ucha Mungu ni hapa. Sasa itazame nafsi yako, ishara ya kuonesha kama ucha Mungu ni kitu chenye kufichamana. Hakuna yoyote ambaye anaweza akasema fulani ni mcha Mungu, hicho kitu hakuna. Unayemdhania ndiye, kumbe siyo mwenyewe huyo, na yule unayemuona siye, kumbe ndiyo mwenyewe. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu anaujua nani? Allah. Hiyo ni siri ya yeye na mja wake. Kwa hiyo wanadamu msifuatiliane. Wanadamu waliokuwa wema ni wale ambao kila siku anajiwaza, hivi mimi nimeshafikia daraja ya uchamungu kweli? Nimeshasikia nafasi ya uchamungu mimi? Mpaka masahaba wengine walikuwa wanamfuata Mtume wanamwambia, ya Rasulullah, kaifa a'rifu annani sa'idun am shaqiyun, vipi mimi naweza nikafikia kujijua kama mimi ni mwema au sio mwema? Nitajijuaje? Hawa ni watu ambao wanaishi hawajiamini, wanatekeleza ibada za sala, wanatekeleza harakati mbalimbali, lakini hawajiamini. Omar ibn Khattab alifikia mpaka kumsukuma Abu Huraira akaanguka chini kwa bishara tu. Mtume anamwambia, anampa bishara ya kuweza kumwambia yeyote yule atakutana naye mlangoni ambashirie pepo. Abu Huraira anatoka katika ile hait ya pale Madina, katika ile bustani, anatoka nje, anakutana na Umar ibn Khattab, anampa habari ya ujumbe wa Mtume. Lakini Mtume Umar ibn Khattab kachukia hilo jambo, kubashiriwa yeye pepo na bado yuko hai. Hivi unaweza ukachukia kubashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini hapa tunajifunza nini kwa watu kama hawa? Yaani yeye Umar ibn Khattab bimaana anatizama swala hili la kubashiriwa pepo na mimi niko hai, naona kama nitafika ninabweteka na kuacha kufanya juhudi za ibada. Nitafika nafanya nini? Nitajisahau. Mimi nishaambiwa na Mtume kama ni mtu wa peponi, kwa hiyo nikae zangu tu. Hiyo ndiyo hofu iliyokuwa kwa Umar ibn Khattab. Kwa hiyo hawa ni viumbe ambao waliishi hawajiamini. Kila mmoja anajiogopa, hivi mimi kweli pepo ninayo? Pepo ninayo? Usiku na mchana watu wanajiuliza. Mpaka Umar alimuuliza Hudhaifa, hal tajidu ismi baina haulai almunafiqin, jina langu umelipata katika hao wanafiki? Hudhaifa alikuwa na siri kubwa sana ya Mtume ambaye alimkabidhi ya kuweza kustiri majina ya wanafiki. Sasa watu wanaishi hawajiamini, labda jina langu linaweza kuwa kule kwa wale wanafiki. Watu wanaishi hawajiamini. Lakini kwa nini zama zetu leo tunajiamini sana? Yaani tuna uhakika wa uhakika kama sisi tumemaliza, sisi tumesalimika, sisi maana yake sisi ndo sisi. Ya subhanallah. Kwa kweli masalafu hawakuishi hivyo. Walitutangulia wale, kila mmoja alikuwa anajiogopa. Imamu Shafi'i alikuwa anasema, ana uhibbu salihin walastu minhum, mimi ninawapenda waja wema, lakini nikijitazama mimi siko kabisa katika wao. Mimi ninawapenda waja wema, lakini ninajiona kama mimi katika waja wema sijihesabu mimi. Lakini tunapata jura wapi wanadamu leo? Tunakuwa na vita kubwa sana baina yetu, na kila mmoja anachukua nafasi ya kujiona. Daktari hapa alizungumza akagusia, inafikia watu tunatoana jamani katika Uislamu, wengine tunaingizana ndani ya moto wa Jahannam. Kwa nini tunafikia katika hali hii? Hatuwezi kufaulu kama hata hatujajiona kama sisi tuna mapungufu. Hatuwezi kufaulu kama hatujajiona kama sisi tuna mapungufu. Namalizia kwa kauli hii ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, akawaambia, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar fayasbiquhu alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha.
Inaweza ikafikia mmoja wenu, nawaambieni jameni, akafanya matendo kabisa ya watu wa motoni, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu amemwachia muda mdogo sana, akifa tu anaingia motoni. Akabadilisha ukurasa wa maisha yake, huenda hata kwa saa moja, aidha kwa sekunde moja, akafanya kitendo cha watu wa peponi, basi ataingia ndani ya pepo ya Mungu. Ameishi miaka takriban 80 anaishi duniani, anafanya matendo mabaya ya watu wa motoni, lakini imebakia kama dakika moja, aidha sekunde au siku, akafanya kitendo kizuri. Mtume anasema mtu huyu ataingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Miaka yote 80 aliyoishi katika maasi, lakini huu muda mdogo huu umemwingiza ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Kisha akasema, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna fayasbiquhu alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhuluha. Inawezekana pia mmoja wenu akawa ni mcha Mungu mzuri, miaka 90 anaishi ndani ya ucha Mungu, inabaki siku moja tu aondoke ende katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Hii siku moja alionayo hii, akajichanganya mwenyewe, akafanya kitendo, aidha akasema kauli ya watu wa motoni. Mungu anasema ataingia motoni, Mtume anasema ataingia motoni. Hii ndio ilikuwa tahadhari kubwa ya masahaba wanaishi nayo. Hii ndio ilikuwa hofu kubwa ya masahaba wanaishi nayo. Watu wanaishi, maana yake mtu hajui mimi mwisho wangu utakuwaje, utakuwa na mazingira gani. Kila mtu anatakiwa aombe husnu al-khatima. Kila mtu aombe nini? Mwisho uliokuwa mwema. Kwa kweli ninakunasihini ndugu zangu Waislamu, wazee wangu, wadogo zangu, kaka zangu wengine, hakuna usalama kwa mwanadamu kujinyanyua katika ardhi hii. Hakuna usalama kwa mwanadamu wa aina yote ataona mimi ni mcha Mungu, mimi nimemaliza, wengine wote si wacha Mungu. Kwa kweli mcha Mungu anamjua Allah peke yake. Kuna watu wataingia peponi tutashangaa, na kuna watu wataingia motoni tutashangaa. Kuna watu wataingia peponi tutashangaa, na kuna watu wataingia wapi? Motoni tutashangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna anayemjua mcha Mungu wa kweli kati yetu ni nani. Inshallah takuwa nimekomea hapa. Mwenyezi Mungu atupe hidayah.